Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu dimbani, dakika 90 za kukata na shoka kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Azam FC wana lambalamba waoka mikati ya jiji matajiri wa kule Chamazi zimetamatika. Benjamin Mkapa hatimaye bwana wamegawana alama moja moja. Wa Kongo sema hivyo. Kwenu mnasemaje? Ambokile, sisi kutokea Kongo tunasema moya moya.
Kumbe umetokea Kongo. Assalamu alaikum.
Hujui kama Morogoro kuna mtaa unaitwa Kongo?
Ule mtaa wa Kongo. Hata Dar es Salaam upo pia.
Ndio.
Wala hakuna shida. Kwa Kongo mko sehemu zote.
Ndio. Bana, Ibrahim Ambokile, dakika 90 zilikuwa za jasho kweli kweli, njoo nije, njoo nije. Ni dakika 90 zimetuletea tafsiri gani kuelekea kwenye mbio za ubingwa? Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasubiri mchezo huu kwa hamu, nafikiri hata mimi nilikuwa mmoja wao, lakini mchezo huu kuna baadhi ya watu pia walikuwa na tafsiri kama ni miongoni mwa michezo ambayo ni kama imeshika hivi hatima ya ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yeah, ni kweli imekuwa ni mechi nzuri.
Yes.
Discipline ya kocha Rachid Taoussi wa kikosi cha Azam FC.
Ndio.
Awali kabisa alikubali kuwa timu ya pili, kwa maana kwamba kuiheshimu Simba, wao wakiwa katika zoni yao na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, na mapema kabisa wakaweza kuwini counter attack moja mapema, Simba anakwenda kuruhusu bao.
Yes.
Sasa ilikuwa ni discipline ya kocha Rachid Taoussi, kwa maana kwamba wao wakae nyuma kwanza, lakini sambamba na hayo yote game baadaye ikachange, kwa maana kwamba Simba wakaona kuna haja ya kwenda kuwafanyia pressing Azam kwa kiwango kikubwa, na wakaweza kufanikiwa mapema.
Okay. Ndio. Yes.
Tukashuhudia goli kipindi cha kwanza Simba kwenda kuequalize. Sasa nachoweza kukisema tu ni kwamba magoli haya manne yamepatikana ni kutokana na kadri ambavyo muda ulivyokuwa ukisonga kwenye mechi, hakuna timu ambayo ilikuwa na mheshimu mwenzie.
Ndio. Very sure.
Ukija mimi nakuja, acha tupimane ubavu, ndicho ambacho kilikuwa kinaonekana.
Okay.
Lakini sofa imekuwa ni mechi ambayo ni bora, ni mechi ambayo hata kama inazungumzwa kuna uhusiano, lakini imekuwa ni mechi ambayo kila mmoja ameenjoy, licha ya kuwa imekuwa ni mechi ambayo ina kikwazo cha ubingwa kwa Simba.
Yes.
Unanipata vizuri? Ina kikwazo kwa Simba ubingwa kwa sababu imeacha alama mbili.
Vizuri sana. Yes. Okay.
Haya matokeo ya kuacha alama mbili uwanjani Simba leo ni matokeo mabaya sana kwa Simba.
Yes.
Simba imepata matokeo mabaya kwa sababu moja kati ya timu ambayo inautaka ubingwa msimu huu, ukiondoa Young Africans ambao ni mabingwa tetezi, ni Young Africans.
Ndio.
Kwa matokeo haya Young Africans ina asilimia 80 ya kutoa ubingwa msimu huu.
Okay.
Iwe unataka iwe hautaki, asilimia 80 Young Africans ubingwa uko mikononi mwake mpaka dakika hii.
Ndio. Lakini Ibrahim Ambokile, Young Africans hao ambao nawataja kwamba wana asilimia 80 za ubingwa bado hawajakutana na Azam FC.
Yeah. Yeah.
Kumbukwe Azam FC ni miongoni mwa timu ambazo zinaisumbua sana Yanga Afrika.
Yeah.
Hata duru la kwanza Azam alimpiga Yanga.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli ni mechi ambayo inakuwaga ni bora zaidi pindi ambapo Azam inakutana na Yanga Afrika.
Okay.
Lakini najaribu kuangalia situation ambayo Young Africans walikuwa nayo. Kumbuka ni Yanga ilikuwa ambayo iko hoi hai sana. Licha kuwa klasi yao ni bora, lakini wakati nakutana na Azam FC, kwanza pigo la kadi nyekundu liliondoa mchezoni kabisa Young Africans.
Very sure. Ndio. Yes. Ndio.
Licha kuwa Yanga ilifungwa, lakini timu pekee ambayo ilionekana kuposesi zaidi kuliko Azam.
Yes.
Unalipata vizuri. Kwa hiyo hata kwa Azam inapokwenda kukutana na Young Africans, cha kwanza sio mechi nyepesi kwa Azam FC.
Very sure. Ndio.
Ninachokiona mimi ni mechi ya kisasi kwa Young Africans kupeleka kwa Azam FC.
Okay.
Amini ninachokwambia, ni mechi ngumu kwa Azam. Lakini mpaka dakika hii nachelewa kusema kuona kikwazo chochote kwa Young Africans katika mechi zijazo kwa sababu ya ubora wa kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Ukiondoa Yanga ile ambayo wachezaji walikuwa wanalala sana Sinza, achana hii. Hawa wachezaji wanaonekana wameimarika kwa asilimia kubwa, na hata wachezaji ambao walikuwa na majeraha wote ni kama wamerejea kwenye fomu ambayo ni bora.
Yes. It's your doctor.
Mtu kama Maxi Nzengeli na wengine, unaona fomu yao imerejea.
Yes.
Lakini kocha wa kikosi cha Young Africans tayari ana machaguo mapana zaidi, anaanza na nani kulingana na mgonjwa alivyo.
Okay.
Unajua Yanga wanaangalia mgonjwa huyu ukoje, tumpasue, tumpe dozi ya aina gani.
Ndio.
Ndio maana nasema hata kama anakwenda kukutana na Azam, shikilia ninachokwambia, Azam Inafungwa na Young Africans Benjamin Mkapa.
Yes. Azam inafungwa na ndio.
Inafungwa. Hii mechi inapigwa Benjamin Mkapa. Subiri uone.
Ndio. Bana Ibrahim Ambokile huyo anaendelea kutupa darasa kidogo na kile ambacho alikishuhudia kwenye zile dakika 90 ambazo mnyama amelazimishwa sare ya mfanano kwa mabao 2-2. Tofauti ya sare na suruhu, suruhu ni kuto kufungana, sare ni mfanano wa matokeo, yani huyu amescore mawili na huyu amescore mawili. Tutazame pia zile dakika 90 mwamuzi kwenye moja na mbili kwenye zile matukio yote muhimu 10 ya 10, wewe unampa ngapi kwenye zile 10% na namna gani amejaribu kuenda mchezo huu kwenye dakika zote?
Yeah. Kwanza Arajiga ndiye mwamuzi bora mpaka dakika nchini Tanzania, ambaye hata bi chuma cha Mjerumani namkubali vibaya mno Arajiga.
Ndio. Ndio.
Kwanza nikijaribu kutazama performance ya waamuzi, hasa mwamuzi wa kati Arajiga katika kuweza kufanya maamuzi yake, kwanza nampa 9% ya 10 kwa sababu hajawa bored kwa washabiki, labda kwa shabiki ambaye ni mfia timu.
Ndio. Okay. Okay.
Ameweza kuibalance game vizuri, unaona amejua ye ni nani awapo kiwanjani, amekuwa kama mwalimu, amekuwa kama mwanasaikolojia kuhakikisha kwamba wachezaji wanakuwa na utulivu, kupunguza temper.
Wanakuwa na utulivu, very sure.
Hii mechi angechezesha mwamuzi wa mechi ya Simba na Namungo, hii mechi ingekuwa na penalty 6 hii.
Ndio.
Mwamuzi wa mechi ya Namungo na Simba Ruangwa Lindi angechezesha mechi hii, ingekuwa na penalty 6.
Ingekuwa na penalty 6.
Lakini kwa sababu ya ubora Arajiga leo hii ametoa fundisho kwa waamuzi wengine wote nchini Tanzania.
Okay.
Mbali na kwamba yalikuwepo makosa ya kibinadamu ambayo unayaona, lakini sio ya too much kwamba sasa huyu mtu ameingia kuivuruga timu fulani. Ukitazama mechi ya Simba na Namungo, mwamuzi alishatoka kabisa kwamba leo nakwenda kuwaingiza mkenge Namungo, akawatoa mchezoni mapema kabisa.
Okay.
Mfano leo hii Arajiga alichezesha mechi kati ya Yanga na Azam, si ndio Chamanzi?
Ndio. Yes.
Unakuja kuona tukio ambalo alitoa red card, unaona kabisa lilikuwa ni sahihi na alikuwa hana option yoyote na tungemshangaa vibaya mno.
Ndio. Yeah.
Lakini kwa performance yake leo, chuma cha Mjerumani Mohamed Ahmed Arajiga leo hii nampa 9% ya 10 kwa form aliyokuwa nayo, kwa maana kwamba performance yake aliyokuwa nayo leo hii ya kung'amua matukio uwanjani kwenye mechi ya pressure na spidi kama hii.
Ndio. Yes.
She, hii imekuwa ni mechi ya spidi sana, sikwambie mtu.
Very sure.
Ni mechi ya spidi ambayo nataka mwamuzi awe jirani sana katika kuweza kubaini matukio yote.
So doctor.
Unanipata vizuri?
No.
Na hizi ni dalili mbaya za dabi. Kwa matokeo haya, si dalili nzuri sana kwa dabi.
Okay. Na mimi swali langu pia liko hapo hapo Ibrahim Ambokile.
Ndio.
Mchezo huu, matokeo haya yanatupelekaje kwenye dabi ya tarehe 8? Siku zimekaribia, wiki moja tu ndio ambayo inasubiriwa.
Yeah. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba dabi haina mwenyewe, lakini sio kweli.
Yes. Okay.
Unalipata vizuri, lakini sio kweli.
Vizuri mno. Okay.
Inategemea na discipline ya timu zinapokutana, si ndio?
Yes.
Lakini quality ya wachezaji, unalipata vizuri. Hii Yanga hii imefunga Simba mara 4 mfululizo.
Nakupata vizuri. Yes.
Wewe unayesema dabi haina mwenyewe tukueleweje? Unalipata nachosema?
Vizuri mno.
Unaposema dabi haina mwenyewe, kwa nini Yanga imeifunga Simba mara 4 mfululizo?
Yes. Ndio.
Quality, discipline ya kucheza na Simba. Kuna wakati Simba ilikuwa iko bora sana kuliko Young Africans, lakini Yanga ilikuwa inakuja kucheza na Simba kwa discipline, inaingia kama underdog, timu ya pili.
So doctor.
Simba anashindwa kufurukuta. Lakini kushindwa kufurukuta kwa Simba mbali na discipline ya Young Africans, quality ya wachezaji wao, wanawezaje kung'amua matukio, kwa maana kwamba kwenda kuwafanya Young Africans mahali ambako kuna weakness wakapige.
Ndio.
Na ndio maana Young Africans wamefaulu kwenye mechi zote 4.
Yes.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba dabi haina mwenyewe, sio kweli. Ni discipline na quality ya timu. Sasa je, quality ya timu ilikuwaje?
Okay.
Lakini je, katika kuweza kusoma opponent wako amekaa kwenye zoni ipi, wapi ukapige?
Ndio.
Unaipata vizuri?
Vizuri mno.
Huwezi ukaniambia dabi haina mwenyewe. Sasa kwenye dabi hii ninaona kabisa Simba watakachokuja nacho cha kwanza, wanaandaa kikosi.
Ndio. Yes.
Matokeo ya Simba kushinda kwenye mechi dhidi ya Young Africans, si ndio?
Ndio. Yes.
Kwao ni kama surprise. Unanipata vizuri?
Sana.
Yaani Simba wanaingia cha kwanza kemele, wao wanaandaa timu. Lolote itakalotokea fresh.
Fresh.
Unanipata vizuri?
Mno.
Lakini kwa Young Africans, discipline waliokuwa nayo na ubora wa kikosi chao, mimi nawaambieni tena, hii Machi 8, hii Machi 8, hii Machi 8, kwa hali ambayo unavyoiona, kwa sababu gani?
Yes.
Simba ukiwatazama wanapokutana timu ambayo inakuja njoo, sometimes Simba inakata moto wa kufanya pressing.
Okay.
Umewatazama mechi ya leo dhidi ya Azam FC, kuna wakati unawaona kabisa, yani Simba baada ya sare 1-1 unaona kabisa kuna sometimes moto unakatika baada ya kupata bao.
Yes. Yes. Ni kweli.
Ukiangalia Simba ambayo imekwenda kuequalize goli la Mpanzu, si ndio?
Yeah.
I mean, tempo ambayo walikuwa nayo ya kuishambulia Azam tofauti na tempo ambayo waliipata baada ya kushinda goli la pili.
Okay.
Maana yake nini? Unapokutana timu ambayo ina wachezaji wenye ubora ambao wana ubunifu katika eneo zima la kushambulia, kwa makosa unayoyaona Msiba, kwa sababu ukiangalia hata goli ambayo amefunga Zidane Sereri, si ndio?
Yes.
Ni weakness ya defenders.
Yes.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Namna ya kuweza kujishape nani wa mwisho kumfanya Sereri kwa mpira mrefu ambao umepigwa na Feitoto au wa kwanza kuclear. Unanipata vizuri?
Vizuri mno.
Pale yalikosekana mawasiliano ya kinywa.
Okay.
Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza, nani anakuwa wa mwisho? Ukikutana na hawa watu ambao mfano mtu kama Dube, ambaye Dube ni mshambuliaji mzuri lakini sio yani sio bora, ambaye yani yeye ni kama nungunungu. Unanipata vizuri?
Mno.
Nungunungu ukimchokoa ndo anakuchoma.
Yes.
Unanipata vizuri?
Ndio.
Sasa kwa makosa haya ninayoyaona haya, Simba wasipojirekebisha hii dabi, sitaki lawama chuma cha Mjerumani.
Sawa.
Mapema kabisa. Huwa napenda kujiweka mbali sana na lawama. Mimi lawama sipendi.
Ndio.
Kwa hiki ninachokiona, lawama sitaki kabisa mapema.
Ndio.
Kwa hali hii Simba atakao kurekebisha mistake zao ambazo wako nazo.
Ndio.
Walipata vizuri.
Sana.
Yaani mistake timu pindi ambapo pigwa na hilo ukiangalia ilikuwa ni transitional attack. Simba alikuwa anashambulia wakapoka ule mpira. Feitoto akapiga mua. Defensive ikajivuruga. Nini maana yake? Unapokutana na watu ambao wenye improvisation, wana utulivu wa kufanya maamuzi magumu, utakuja kupasuka tatu hapa.
Yes.
Sitaki lawama, najiweka kando na lawama za Machi 8.
Ndio.
Najiweka kando na lawama za Machi 8.
Kando 8. Bana, chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, maneno yake mazito kweli kweli. Tarehe 8 kutakuwa na shughuli nzito, na kuelekea tarehe hiyo 8 ametoa angalizo, na yeye amesema anajiweka kando, ataki lawama zozote zile kuelekea kwenye huo mchezo. Bado tupo kwenye huu mchezo Katalambula Yusufu, wakati naye anajipanga, maana nimeona kuna maswali mawili matatu ameandaa kwa ajili yako, lakini mimi nataka tumalizie baada ya kutazama dakika zote 90. Wachezaji gani walikuwa kivutio na walikuwa bora kwenye maamuzi na ndio wameamua labda hii sare?
Kwangu mimi nimependa ubora wa Nabii Elia Mpanzu kwa kile ambacho amekuwa nacho, lakini sitoacha kumpongeza mtu kama Kibu Dennis.
Okay. Okay.
Niliwahi sema Kibu Dennis kwa namna ambavyo kikosi cha Simba kilivyo, simuoni mchezaji yoyote wa kumweka kando.
Okay.
Hata kama lilitokea jambo kwa maana ya kwamba kuondoka kwenda Marekani kufanya trial siku nyingine huko, nikasema huyu simuoni mtu wa kumweka bench.
Ndio.
Amekuwa na kiwango bora sana na anastahili pongezi kwa kazi kubwa, manake hatari kubwa za Simba leo zilikuwa kwa watu wawili, Kibu Dennis pamoja na Nabii Elia Mpanzu.
Ndio. Okay.
Lakini sitoacha kupongeza kwa kile ambacho amekuwa nacho kwa siku leo kwa upande mzima wa Azam. Bwana mdogo anaitwa Pascal Msindo amekuwa na kiwango bora sana kwa namna ambavyo mimi nimeona.
Yes.
Kwa namna ambavyo mimi nimeona Pascal Msindo, yes, unaona kabisa kuna wakati amekwenda kuifanya Azam inusurike chupu chupu kulingana na ubora wake kuweza kuzuia na kushambulia.
Ndio. Okay.
Amefanya kazi kubwa sana.
Iswadakta.
Yes.
Bana, mimi nikushukuru sana chuma cha Mjerumani.
Shukrani sana pia.
Bana, matangazo haya yalikuwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco Boy from Moro. Nilikuwa naye hapa chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile, nyuma ya kamera yuko Mlimbwende Odo Nuru. Itoshe kusema waila lika maasalam.